Tunapoelekea kwenye uchumi wa kidijitali lazima tuipe kipaumbele mawasiliano. Na ukisema uipe kipaumbele mawasiliano, maana yake lazima uliangalie kwa jicho la karibu kabisa shirika letu la mawasiliano.
Huu wa Mkongo wa Taifa utafikia wilaya 32 kama nilivyosema, na kama nilivyosema hapo awali tutatoka kutoka 800 gigabits per second mpaka 2 terabits per second. Utahusisha ujenzi wa vituo 9 unaofanywa na wataalamu wa ndani, na tayari baadhi ya vituo vya kutolea huduma kama Tarime, Sengerema vimeshakamilika na vingine kama Rujewa na Rorya viko katika hatua za mwisho. Tumepokea magari 44 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo yameanza kutumika katika shughuli hii, na tumeshawakabidhi ma project manager na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tusiwe na changamoto ya usafiri wakati wa utekelezaji wa mradi. Tumeshashirikiana na wadau mbalimbali wanaosaidia katika mradi huu ikiwemo TANESCO, ambapo miundombinu yao itatumika pamoja na miundombinu ya Mkongo wa Taifa, na tumeunganisha katika timu ya mradi ili kuhakikisha kwamba hatukwami sehemu yoyote katika upande wa coordination.
Kwenye hii njia ya mawasiliano, basi hii ndoto ya kuwa na uchumi wa kidijitali inaweza ikawa sio yenyewe. Kwa hiyo nirejee tena, labda niseme kakangu Peter Ulanga, mimi ninachotaka kusema serikali imekuamini, ndio maana ikathubutu ikakupa uendeshe Mkongo pamoja na data center ambapo tupo hapa. Ninaomba isije ikawa ni ombi, usije ukaiangusha serikali. Hakikisha, hakikisha, hakikisha matumaini ya taifa hili kwenye kufika uchumi wa kidijitali tunafika kwa sababu na juhudi iko kwenye.